Alipata tabu kwa sababu Mdota alikuwa anashambuliwa. Akishambuliwa huyu bondia sio mzuri. Sasa Riziki Hussein kampa chance ya kucheza huyu kuliko yeye.
Bondia Kasimu Mpili anaimba ngoma ya Lunya ambayo inapigwa hapa na DJ wetu.
DJ Kamata. DJ Kamata ni Mitra Boxing Promotion ndio inasababisha mambo yote haya.
Sasa tusubiri tupate majibu ya alama ambazo ameweza kuzipata mabondia wetu wa pambano wetu wa sita kati ya Riziki Hussein dhidi ya Kasimu Mpili.
E bwana, kutokana na maamuzi ya majaji wote wawili,
Wawili tena.
kutoka Red Corner ni Riziki Hussein, Red Corner Riziki Hussein, Blue Corner Kasimu Mpili.
Majaji ni watatu.
Jaji namba 1 Saidi Chaku ametoa Red Corner 56, Blue Corner 58.
Anaongoza blue.
Jaji namba 2 RB Champion ametoa pointi Red Corner 58, Blue Corner 56.
Wanaipa, inawezekana ikatolewa suluhu akashinda kwa majaji wawili huko.
Ngoja tusubiri tuweze kuona, bado jaji mmoja sasa. Bado matokeo ya jaji mmoja.
Yeye kachukua majaji mawili tu je wale.
Ring announcer wetu ndo tunayemsubiria hapa aje atupe matokeo ya jaji mmoja ambaye amebakia.
E bwana, jaji mwandishi alifanya mistake kidogo, kwa hiyo tulikuwa tunarekebisha. Jaji namba 1 ametoa Red Corner 56, Blue Corner 58. Jaji namba 2 ametoa Red Corner 58, Blue Corner 56. Jaji namba 3 ametoa 59, Red Corner 55, Blue Corner. Mshindi wetu ni kutoka Red Corner Riziki Hussein.
Bado kwanza hakuna hapo kakosea.
Hakuna mshindi.
Huyu kashinda kwa majaji wawili kumbe.
Riziki kashinda, jaji wa mwisho amempa
Ezra
Riziki kwa sababu
Riziki.
Paul
alishinda. Kwa mwisho kampa, lakini
Walikuwa wanafanana.
Oswald Maneno jiandaa.
mi kwa mchezo uliochezwa sijafurahia kwa waliocheza. Japo matokeo ni matokeo, lakini kama kocha bondi yangu amecheza chini ya kiwango. Hajapigana vile nilivyotarajia kama atapigana.
Na hiyo ni fair ambayo wanaitoa. Kimetokea nini tena? Ni kama mabondia umeleteana mambo mengine meusi kabisa haya. Nidhamu inabidi ifuate mkondo wake. Imemuuma Kasim, imemuuma sana ya.
Ya huyu bado imemuuma ili swala kwa sababu alitoka kwenda kwenye kona ya huyu, japo inawezekana alienda kwa ajili ya nini? Inawezekana kaenda kwa kumwambia tu bwana wewe umebebwa nini na nini.
Uniwezi.
Kwa hiyo kama mchezo wa fair play ilibidi aikubali tu kwa sababu ni mazingira yalivyo.
Sasa.